Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Na labda niseme ili watu waseme furaha yako ni nini. Najua ndugu zangu, hakuna furaha kubwa kwa mwalimu kama kumuona mwanafunzi wake amekuwa bosi wake. Kwa miongoni mwa wanafunzi wangu ambao sasa wamekuwa mabosi wangu na nina adabu kubwa sana kwao ni Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Profesa Ibrahim Hamisi Juma na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Hakika Mungu amenipendelea sana. Na siku moja nilikuwa nanong'ona na mtu niseme, nikamwambia hawa juzi walikuwa watoto, leo wamekuwa watu wazima. Kwa hiyo furaha yangu ni kubwa sana, kubwa sana. Lakini pia nikushukuru sana Mheshimiwa Saad Mtambile, kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Edward Mpogolo. Oh, Ridhiwani nimekushukuru. Nitambue uwepo wa Ridhiwani, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Mheshimiwa Saad Mtambile, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, lakini leo kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala. Mheshimiwa ndugu yangu Petro Magoti, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, na Mheshimiwa Dalmia Mikaya, mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Ndugu Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali. Na mwingine naye ninakuwa na adabu kweli kweli kumtaja hapa, Profesa Neema Munisi Mori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa benki ya CRDB. Ndugu yangu Abdulmajid Musa Nsekela, mkurugenzi mtendaji wa CRDB. Ndugu yangu Martin Warioba, mkurugenzi wa CRDB Foundation, ikiwa ni pamoja na Tuli Esther Mwambapa, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank Foundation, ndugu Julius Magabe, mkurugenzi wa mkuu wa Sanlam Tanzania, ndugu Wilson Mnzava, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Insurance, ndugu Byford Mtimsakwa, mkurugenzi mkuu wa Alliance Life kutoka Zimbabwe, na wewe karibu sana hapa kwenu. Wewe unatoka ni Mshona au ni Mndebele? Mshona. Sasa wewe Mshona, ndugu zako ni Wabena. Mlipotoka Kameruni, mlipofika pale mkawaacha ndugu zenu Wabena Njombe, nyinyi mkaendelea kwenda Manika Landi na Mashona. Na ndio maana majina yenu ni yale yale na matambiko yenu ni yale yale. Na ndio maana wakati wa vita vya ukombozi kambi kubwa ya ZANU PF ilijengwa Makambako karibu na kwenu kwenye matambiko yenu kule Njombe. Kwa hiyo karibu sana kwenu na kwenye matambiko yenu Njombe. Viongozi wa taasisi na makampuni washirika wa CRDB Bank Marathon, ndugu washiriki wa mbio za CRDB International Marathon na ndugu waandishi wa habari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado mmepoa sana vijana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Au niwasimamishe msimame ili mchangamke? Basi changamkeni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai na kwa kujalia afya njema kuweza kukutana katika viwanja hivi na kushiriki msimu wa 6 wa CRDB Bank International Marathon. Leo sio siku ya hotuba kama alivyosema Mheshimiwa Ridhiwani. Kwa maneno yangu yatakuwa mafupi sana kwa sababu nimepewa dakika chache ili nikukaribishe. Na mimi naona furaha na fahari kubwa kukukaribisha, lakini baada ya hapa nakimbia Mbeya, kesho nina shughuli Mbeya na nitawapelekea salamu Uyole. Kwamba jamani, Uyole na mwenyewe mnamfahamu Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Kwa nitumie fursa hii kuwapongeza sana benki ya CRDB kwa maandalizi mazuri ya mbio hizi za CRDB Bank International Marathon, na niseme kweli kabisa mimi nilinuia kilomita 42. Jamani, katika mambo haya kikubwa ni nia, sio lazima ufanikiwe, kikubwa ni nia. Kwa hiyo nilitia nia kilomita 42, lakini katika uhalisia basi 5 hizo hizo ndio zimefika.
Kwa hiyo kikubwa ni nia, moyo kabla ya silaha. Kwa hiyo niwashukuru sana sana sana, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Na ndio maana nikupongeze sana Profesa Neema Munisi Mori pamoja na management nzima ya benki ya CRDB chini ya mkurugenzi Abdulmajid Nsekela na CRDB Foundation chini ya Martin Warioba na dada yangu Tuli Esther Mwambapa. Hakika mnafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, michezo ni sekta muhimu katika kutoa ajira na kukuza uchumi wa nchi, na kutambua hilo, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha Watanzania sio tu wanashiriki bali wananufaika ipasavyo na fursa zitokanazo na michezo kama ilivyo kwa mataifa mengine. Na kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Spika, juzi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipewa nishani na Umoja wa Kimataifa wa Michezo Jeshini, na alitoa maagizo mawili makubwa. Moja, Watanzania wote tushiriki shughuli za kujenga afya yetu kupitia michezo. Kwa hiyo leo lililofanyika ni kutekeleza pia maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kushiriki katika matukio haya ili tuweze kuimarisha na kujenga afya zetu. La pili ilikuwa ni kuzitaka wizara zote za serikali, idara zote za serikali na mashirika mbalimbali ya umma kushiriki katika michezo ya Shimiwi. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wito huo, na leo CRDB mmenipa nafasi ya kwanza ya kushiriki katika zoezi hilo la kuimarisha afya. Na kweli wizara hii imenifanya nimekuwa kijana. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kunileta kwa wizara ya vijana, na mimi nimekuwa kijana. Na ujana sio umri. Ujana ni nia ya kuwa kijana. Kwa hiyo umri umekwenda, lakini nina nia ya kuwa kijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu tumefanikiwa kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN na tunaendelea, michezo ya CHAN inaendelea, na jana tulikuwa na mchezo kati ya timu ya Tanzania na Jamhuri ya Afrika ya Kati, na jambo ambalo jana tulilijua na namshukuru Mheshimiwa Ridhiwani alinifanya nilijue, kumbe wenzetu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati wanaelewa Kiswahili na wanapakana na Uganda. Kwa hiyo wakati tunazungumza Kiswahili tunaona wanafuatilia. Kwa hiyo maana yake tujue jamani, Kiswahili kumbe kimekwenda sehemu nyingi sana. Lakini kama alivyosema dada yangu Esther, Tuli Esther Mwambapa, CHAN hii kombe linabaki Tanzania, na nyinyi wenyewe mmeona jinsi ambavyo Taifa Stars inacheza. Na niwape siri, jana kikosi kilichocheza jana ni kikosi cha pili. Wale wachezaji wa kikosi cha kwanza tuliwapumzisha kwa sababu tuna hakika ya kuingia robo finali. Tukaona na hao wengine nao waanze kupata kuzoea kucheza. Kwa hiyo mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo wa kikosi cha pili ili na chenyewe kuweza kukinoa katika mashindano yajayo. Lakini pia sisi katika bara la Afrika tumesaidia wengi sana. Zimbabwe, Afrika ya Kusini, Namibia, Angola, Msumbiji, Guinea Bissau, Cape Verde. Na jana tumewasaidia wenzetu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati angalau katika kundi hili kupata pointi moja. Maana ya Masivi walikuwa na pointi 0. Kwa hiyo mjue hilo tulilifanya kwa makusudi kabisa, na nimelisema ili msiseme kwamba hii draw, mbona draw? Hapana, ilikuwa ni draw pia kuwasaidia nao wale waondoke Dar es Salaam na hamu ya kurudi tena. Lakini kombe linabaki hapa, kombe linabaki Tanzania. Na katika hili ni washukuru sana benki ya CRDB. Mmetutia moyo sana wa Tanzania kujitokeza uwanjani kushangilia timu yetu. Na labda niseme hapa, watu wengi hawakuelewa au mlikuwa hamjataarifiwa. Benki ya CRDB imetupa shilingi milioni 20 kununua tiketi za kuwezesha watu kuingia kuangalia mashindano. CRDB oye! CRDB oye! Kwa hiyo watu mnaoona pale uwanjani, CRDB pia imetoa milioni 20 kuweza kuwanunulia tiketi. Na watu wamekuwa na maswali, mbona watu uwanja haujai? Uwanja wetu unabeba watu 62,000. Kwa hiyo mkiona wale wameingia 30,000, ni wengi ukilinganisha na viwanja vya nchi nyingine. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba ule uwanja ni mkubwa, unachukua watu 62,000. Lakini nina hakika mechi ya robo finali, lakini nina hakika baada ya robo finali ule uwanja utajaa. Lakini jingine niliseme hapa, tumejifunza. Sisi tumezoea mechi saa 10 mpaka saa 2, hizi 2 mpaka saa 4 nadhani tunakokwenda huko Tutazitafakari ili Watanzania wengi wale wa Chamazi na wenyewe waweze kushiriki, wale wanaotoka Mbagala, wanaotoka Ukonga, wanaotoka Gongo la Mboto nao waweze kushiriki, na wale wanaotoka Tegeta na wanaotoka maeneo mengine. Kwa hiyo niwashukuruni sana CRDB kwa kutupa milioni 20 kwa ajili ya kununua tiketi, na hakika huu ni moyo wa uzalendo unaolenga kuhakikisha kwamba timu yetu na timu nyingine zinashiriki. Sasa lingine ambalo ningependa kushukuru ni CRDB. Nyinyi ni miongoni mwa benki ambazo zimewekeza sana katika mambo mbalimbali ya kijamii. Marathon ya leo sio marathon tu. Fedha hii inakwenda Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Fedha hii inakwenda CCBRT. Fedha hii inakwenda kwa vijana hawa. Kwa hiyo marathon hii imekuwa sio tu kwa ajili ya sisi kushiriki, lakini pia CRDB Foundation kupata fedha ya kwenda katika maeneo muhimu sana. Na mimi niwaambie ninyi viongozi wa CRDB, kwa kufanya hivyo mnajihakikishia pepo yenu. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 25, kuna maswali ambayo mbinguni tutaulizwa. Nilikuwa uchi, ulinivisha. Nilikuwa na njaa, ulinilisha. Nilikuwa na kiu, ulinipa maji. Kwa Profesa Mori, Abdulmajid, Martin na Tuli, angalau mtakuwa na sehemu ya kuomba msamaha kwa Mungu kwa dhambi nyingine zote, kwa sababu angalau mlifanya haya ambayo yana majibu. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Lakini pia niwapongeze kwa kuhamasisha sekta binafsi kushiriki katika hili. Lakini ningependa pia nitoe taarifa kwamba kama mnavyofahamu, sisi tutakuwa pia wenyeji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Kwa eneo hili la hili kuanzia mwisho wa mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka ujao, lote isipokuwa sehemu, tutabakiza sehemu, mtaona mabati. Hapa tunajenga kiwanja kipya cha michezo. Tunajenga hapa, tunajenga Leaders Club na tunajenga Gymkhana tu. Kwa kiwanja hicho kitakapokamilika, basi marathon yenu sasa itakuwa inafanyika kwenye kiwanja. Lakini ili tusiondoe kabisa, nimeshatoa maelekezo, uwanja sehemu kubwa itakuwa upande huu, ili upande wa kule tubakize kidogo, mwaka kesho wakati tumeweka mabati mje tu angalau muanzie hapo alafu muendelee. Lakini baada ya 2027 hapa patakuwa na uwanja mkubwa sana, na tayari michoro imekamilika. Kazi itaanza ama mwisho wa mwaka huu au mwanzoni wa mwakani. Kwa hiyo maombi yenu ya kuwa na kiwanja kimekwisha patikana. Basi mgeni rasmi, kazi yangu kubwa ni kukukaribisha. Na leo nakukaribisha sio tu kwa nafasi yako ya spika na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, lakini kama mwanariadha mahiri. Kwa hiyo hapa namkaribisha pia mwanariadha mahiri. Nyinyi wenyewe mmeona. Na ndio maana ilibidi mimi nitumie teknolojia nyingine kuwahi kufika hapa ili nisiharibu mbio za mwanariadha mahiri.